Ukiona umeanza kutumia dawa za kuongeza nguvu ya mapenzi, nguvu za kiume, nguvu za kike, ukiona umeanza kutumia dawa kwa ajili ya kupungua uzito, jua tayari umeshakuwa chakula, yani umefanywa kuwa zombi. Kuna dalili mbalimbali ambazo utaziona kwenye maisha yako pale ambako nguvu yako ya ndani inafyonzwa, ikiwemo magonjwa, ikiwemo uzorotaji wa uchumi wako, kutokuwa na ile furaha na utoshelevu wa ndani. Lakini nyingine mojawapo ambayo imekuwa kubwa sana kwa miaka ya hivi karibuni ni kwa habari ya nguvu yako ya mapenzi, nguvu yako ya mapenzi na hali yako ya mwili, na hasa chukulie kwenye swala la kuwa na afya. Kama umekuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anafyonza nguvu, utashangaa mwanzoni mwa mahusiano anakutaka sana kimapenzi, mnashirikiana kimwili vizuri tu, lakini ni mwili tu. Katika ile jambo la mwili tu, ina maana yeye kihisia anakuwa hayupo, anakamata mwili, anakupa mwili, alafu kupitia ule mwili anakuwa anaifyonza ile nguvu yako ya ndani. Hao ndio watu wanaitwa wafyonza nguvu, ikiwemo narcissistic people. Kwa hiyo baada ya muda utashangaa unaanza kupoteza shauku ya kukutana kimwili na huyo mtu, alafu inakuja unaanza kuchukuliwa zaidi kutafuta vitu vingine vya kukusisimua. Ina maana watu wengine, picha za ngono. Kwa hiyo angalia, kukutana huyu mtu mmoja kimapenzi amefyonza nguvu yako, na hasa baada ya kukutana naye kwa muda mrefu anafyonza nguvu yako ya ndani, taratibu unaanza kupoteza shauku uliyokuwa nayo ya mapenzi ambayo ilikuwa inakuvuta kwake yeye, unaanza kutamani kila mtu unayemuona. Taratibu unaanza kuchukuliwa na picha za ngono, na hivyo vitu vyote hivyo vinaendelea kufyonza nguvu yako ya ndani. Inafika mahali unaanza kuwa tegemezi. Ndio pale ili uweze kukutana kimwili na mwenza wako inabidi kwanza ukaangalie pornography. Sio kama umeelewa? Nguvu yako ya ndani imechukuliwa. Inafika mahali unakuwa huna uwezo wa kujihisi salama katika tendo la kimwili. Huna uwezo wa kujihisi salama, ina maana huna ujasiri kama una hizo nguvu. Alafu sasa mifumo ya kinarcissistic kupitia huyu mtu uliye naye kwenye mahusiano ambaye anafyonza nguvu zako, wanaanza kukugaslight. Kwa mtu yule yule ambaye amesababisha wewe upungue hiyo nguvu yako ya kimapenzi, anaanza kukudhihaki, anaanza kukwambia wewe hamna kitu, na mbaya zaidi unaweza kaanza kuona anaanza kuwa na mahusiano na watu wengine. Kwa hiyo inafika mahali sasa, badala ya wewe kujinasua, kujua kwamba niko na mtu ambaye anafyonza nguvu yangu, unalazimika kujitahidi kumfurahisha. Kwa hiyo sasa inakulazimu ukatumie madawa. Utatumia madawa kwa ajili yake, yeye hawezi kutosheka kwa sababu yeye hana mpango na wewe kukutana naye kimwili. Anachotaka ni ile nguvu yako ya ndani. Kwa hiyo itafika mahali utakuwa utosheki na yeye, utaanza kuhangaika na watu wengine, wanaume wengine, wanawake wengine. Kadri unavyokutana na wanawake wa namna mbalimbali na wanaume wa namna mbalimbali, bila kujua namna kuitunza nguvu yako ya ndani, ile nguvu yako ya ndani inaendelea kufyonzwa. Inafika mahali unakuwa debe tupu, unapoteza utawala wa nguvu yako. Kwa unaanza unakuwa tegemezi wa madawa, si Viagra, si na dawa gani mbalimbali nyingine. Wanaume wanazijua, hata kwa wanawake matangazo yako mengi kuambia watu watumie hiyo. Ukiona hayo matangazo yanakufuata na unaona kabisa ni kama yanakufaa wewe, ina maana una shida, nguvu yako imefyonzwa. Habari njema ni kwamba haujamalizika kabisa. Bado kuna tumaini kwako kama utaamua kurudi ndani yako na kuchukua utawala wa nguvu zako. Ukichukua utawala wa nguvu yako, utagundua unao uwezo wa kutengeneza umbile unaolitaka kwenye mwili wako, yani kuwa yule mtu unayetaka kuwa. Ukichukua utawala wako wa ndani, utashangaa unaanza kuona matokeo katika mwili wako. Hata uzito wako wenyewe utarudi katika ule uzito unaotakiwa, sio pungufu, sio zaidi. Yaani bila kupima, bila sio madati makubwa, bila mahangaiko. Yaani utakuwa kuna vitu utakuwa unavifanya automatically. Kwa mfano, wakati mwingine unatumia nguvu nyingi kwenye diet, unatumia nguvu nyingi kuacha chakula na kadhalika. Kwa matokeo unafika mahali fulani unarudi. Sasa ukijua kutumia nguvu yako ya ndani inakusaidia kuwa na mwendelezo. Unapata nguvu ya kufanya mambo yatakayokufanya uwe na afya bora, na utaona hata akili yako itafunguka.
Akili yako ikifunguka, utashangaa hata hali yako ya kimwili, ile nguvu yako ya mapenzi inarejea. Nimeona watu wengi ambao baada ya kuwaongoza katika safari ya uponyaji wanashangaa, yani hata hakutarajia, yani hajaja kwenye program ya uponyaji kwa ajili ya kupona nguvu yake ya mapenzi, lakini alipoanza kupona ndani anashangaa, anaanza kuwa mwanamke halisi, anaanza kuwa mwanaume halisi. Ina maana mifumo iliyokuwa imefunga kwenye ubongo na mwili wake, sehemu zake za uzazi zinafunguka, kwa sababu matokeo halisi hayako nje, matokeo halisi yako ndani yako. Wengi wanaanza kuona matokeo kwenye afya yao, wanaanza kuona matokeo kwenye uchumi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu yako ya matokeo inaanzia ndani yako. Nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa najitahidi sana kupungua uzito. Nilikuwa najitahidi sana. Najitahidi kula, najitahidi kunywa maji ya vuguvugu asubuhi, najitahidi kunywa maji ya vuguvugu asubuhi, kila asubuhi. Lakini naanza labda wiki moja, baada ya wiki moja naacha. Naanza labda mazoezi siku tatu nne naacha. Kwa hiyo labda wiki moja au mbili naenda kwenye shepu naoitaka, mwili wangu unarudi katika hali naoitaka, alafu baadaye narudi tena katika mazoea yale yale ya mwanzo. Kwa nini? Kuna mchoro ambao upo kwenye ubongo tayari. Yaani kwenye ubongo wako tayari umechorwa mchoro wa hayo matokeo unayoyaona, aina ya uzito na namna unavyojiamini katika nguvu yako ya mapenzi kama mwanamke na kama mwanaume. Na kuwa na nguvu iliyo sawasawa ya mapenzi sio kulala na kila mwanamke au kila mwanaume, na wala sio kujizuia, kujitesa, kuona kwamba kwa maana mapenzi ni jambo baya. Hapana, ni kuwa na utawala. Kinachotakiwa hapa ni kuwa na utawala. Ina maana maamuzi yote unayoyafanya huwa unayafanya kwa hiari, sio kwa sababu ya conditioning uliowekewa kwenye akili ambayo haitokani na hiari yako au kushawishiwa na mtu mwingine wa nje au na mazingira ya nje. Kwa hiyo watu wengi wamefanywa kuwa mazombi kupitia media ambayo inatangaza maudhui nyingi ya kingono. Maudhui nyingi ya kingono inafyonza nguvu yako. Unapokuwa muda mwingi unaona picha za uchi, inaenda kuathiri ubongo wako. Kwa unageuka unakuwa mtu ambaye hana uwezo wa kujitawala yeye mwenyewe. Si unaelewa? Kuna mambo mengine ambayo sio kila mtu anaweza kaelewa au akayapokea, lakini ni ukweli. Hujawahi kuhisi kana kwamba kuna mtu ambaye anaongoza matukio fulani? Ukiacha matukio ya asili ambayo yanaongozwa na chanzo, lakini kuna mamlaka nyingine unaona inafanya kazi ya kuongoza trend ya mambo ambayo hayana manufaa kwa mwanadamu. Huu sio uongo, that is real. Nakumbuka mwaka 2013 niliweza kuona hii kitu. Kulikuwa na nguvu, niliona hii roho yangu ilihisi, na haikuwa hisia ya akili ya kawaida. Mlango wa sita wa ufahamu ulikamata mawimbi ambayo yalikuwa katika mfano wa nguvu inayotoka kwenye bahari, lakini nguvu iliyokuwa imekuja katika namna kama ya nguvu ya ngono, tamaa mbaya, spirit of lust, katika umbile la wanawake, lakini haimaanishi tu wanawake, wanawake kwa wanaume. Hiyo 2013. Na around that time na baada ya hapo kukawa na wimbi kubwa sana la kupatikana kwa ngono bwelele. Unajua miaka ya nyuma watu walikuwa wanafanya ngono na nini, lakini inahitaji uchukue initiative kidogo, usimeelewa? Yaani hata kwa wanawake ambao wanakuwa na wanaume wengi, kuna namna fulani walikuwa na star zao, lakini imefika mahali sasa kwamba yani wewe kufanya ngono ni kuchukua simu yako tu na kubonyeza hapa dakika 2, mtu anakuja. Vipi nikikwambia ya kwamba sio wote, hiki ninachokisema hakiwahusu hao wote, wanawake kwa wanaume ambao wanafanya biashara ya kujiuza, lakini kundi kubwa la wale watu frequency yao inayofanya kazi ndani yao ni ya pepo wachafu. Hii lugha watu wa dini wanaelewa zaidi, demonic au ya kishetani, tuseme hivyo, kwa maana ya kwamba Wao ni kama marobot, yaani wao sio wao, akili yao haiwaongozi kufanya kile wanachokifanya. Kuna nguvu nyingine inao operate ndani yao. Kwa hiyo nguvu nyingine iko na mradi wa kuvuna nguvu za watu. Kwa hiyo usije ukafikiri tu kwamba unatosheleza mahitaji yako tu, matamanio yako ya kimwili kwa kulala ovyo ovyo na wanawake na wanaume, lakini fahamu ya kwamba kuna mradi wa watu wa kuvuna nguvu yako. Kwa hiyo hapa huambiwi kwamba usitimize matakwa yako ya kimwili, ni takwa la asili. Inatakiwa ujifunze kuchukua utawala wa akili yako na mwili wako ili usijiingize kwa wafyonza nguvu. Kama nilivyoeleza, wafyonza nguvu wengine wapo kwenye mifumo rasmi. Inawezekana uko na mtu uko naye kwenye ndoa kabisa, lakini ulitegwa, ulipata kitu kinaitwa counterfeit, yani ulikutanishwa na mtu ambaye ni kibaraka wa zile nguvu zinazofyonza nguvu za wanadamu. Na ndio maana ulipoingia tu kwenye mahusiano na huyo mtu umeanza kuwa dhaifu, umepoteza vitu vyote vizuri kuhusu wewe. Lakini kwa wale ambao hawapo katika mifumo rasmi ya kimahusiano, basi ngono imefanywa kuwa kitu chepesi sana kupatikana, na asilimia kubwa ya watu ambao ni rahisi wewe kuwapata katika ngono sio binadamu halisi, ni viumbe au ni binadamu ambao wamekuwa possessed na nguvu nyingine ndani yao ambao inatumika katika mradi wa kufyonza nguvu za watu.